Yes, karibu tena Mwendokasi TV, ni sehemu nyingine tena kwenye kijiwe cha burudani. Tunazungumza masuala tofauti tofauti kuhusiana na mambo ya kiburudani. And of course leo niko na moja ya wadau wakubwa sana wa Bongo Flava, ni mtu ambaye ana historia kubwa sana kwenye Bongo Flava, so atakuwa anajua vitu vingi sana na nimemtafuta ili aweze kututolea ufafanuzi wa baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mziki wa Bongo Flava. Ni Ustadhi Juma na Musoma. Heshima yako kwanza.
Oh, mambo vipi bro?
Fresh kabisa. Kwanza nimefurahi kukutana na wewe. Ni mtu ambaye nimekuwa nikikusikiliza, nikisikia kazi zako muda mrefu sana. Kwa hiyo inamaanisha ni mtu ambaye umefanya kazi muda mrefu na kazi zako zilikuwa zinaonekana. Mziki wa Bongo Flava kwa sasa unauonaje?
Mimi naona kawaida tu. Umeona? Naona kawaida kama jinsi ambavyo nyinyi mnaona. Sioni tofauti yote isipokuwa naona kama ndo nazidi kudidimia kwa sababu Watanzania naweza kusema sijui ni Watanzania ndo wameufikisha hapo. Watanzania wamefikisha sehemu nzuri. Lakini baadhi ya wasanii nafikiri ndo wanataka kuua muziki kwa sababu wao wanataka wajulikane wao tu. Umeona, kama wanataka wajulikane wao tu, kuna baadhi ya wasanii ambao ni wakubwa pia wanajua kuimba, wanajua vitu vingi. Hatuwapi support na hawaendelei kwa sababu macho ya watu ni kwa watu watatu tu. Wanamwangalia Diamond, wanamwangalia Alikiba, wanamwangalia nani? Wanamwangalia Harmonize. Na wakati kuna vipaji vingine vizuri na kuna watu wanajua kuimba vizuri na wana madini mazuri. Sasa unakuta muziki tukiwapa watu watatu tu hatuwezi kufika mbali. Umeona?
Kwani unadhani ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka Watanzania wanawapa watu watatu tu hivyo vyeo vya kusema ndio watu ambao wanaimiliki Bongo Flava?
Nafikiri ni support ya media. Umeona, support ya media kwamba wao wameona kwamba hao ndio wanamuziki pekee. Lakini media wangekuwa wanawapa support na wasanii wengine pia. Umeona? Nafikiri muziki ungesonga mbali sana. Hatuwezi kusema Tanzania tuna maendeleo makubwa ya muziki kwa kuangalia watu watatu. Umeona? Inatakiwa leo ikifikia hatua nchi imewachukua wasanii watatu. Wamemchukua Alikiba, wamemchukua Diamond, wamemchukua na Harmonize. Nchi labda huko kuna tajiri katokea huko kachukua wasanii wote watatu kwenda kufanya show. Hapa tumebaki na wasanii wengine wakubwa ambao wanaweza kufanya show, wakafanya show kubwa zaidi. Umeona? Ambapo mtu akiangalia show yake na ya Alikiba au show yake na ya Diamond hakuna tofauti. Umeona? Lakini leo hiyo msanii akitokea Marekani huko au mtu yote tajiri kutoka huko Kenya au kutoka wapi asema leo nataka nimlete Harmonize, nimlete Diamond, nimlete Alikiba, akawapandisha ndege moja. Bahati mbaya ndege ikaanguka. Hatuna msanii tena Tanzania. Tumebaki watu bila msanii. Lakini nataka tuwatengenezee wasanii leo. Leo akitoka Diamond kufanya show Mwanza au ametoka kufanya show Tanga, amebaki kuna msanii mwingine akija anafanya show kama ile ile. Umeona? Sio kwamba show ni Diamond peke yake, no. Kwa hiyo tujaribu kubadilika kwamba wasanii wapo wengi sana.
Nakumbuka wakati wewe unafanya, siku hizi ufanyi kazi hizi sana. Kipindi unafanya kazi za kusimamia wasanii wengi sana, nakumbuka kulikuwa kuna leo utamsikia Suma Mnazaleti, utamsikia Dogo Janja, utasikia wasanii tofauti tofauti ambao wote wanakuwa wako kwenye peak. Ni njia gani ambayo mlikuwa mnatumia kuweza kuwafanya wasanii wote wakaonekana wakubwa na wote wanatoka, unakuta record moja, wanatoka kwenye usimamizi mmoja yani?
Ni uwezo mkubwa tu wa kusimamia, umeona, ni uwezo mkubwa wa kusimamia na kwamba na kujua namna ya kusimamia wasanii. Ndio maana ulikuwa ukiona sisi watu tulikuwa na wasanii wengi kama Sharo Millionaire, Dogo Janja, Kitale, Suma Mnazaleti, PNC, Happy Balisi na kuna wengineo. Umeona? Tulikuwa tunaweza kuwasimamia wote kwa wakati mmoja na wote wakafanya vizuri, umeona? Sasa ndio hivyo ninavyotaka muziki wa Kitanzania uendelee uwe kwamba wasanii wengi wapo na wote wafanye vizuri. Kwa sababu wasanii wa Kitanzania wakifanya vizuri, utakuta msanii huyo atajenga nyumba nzuri, amependezesha mji katika mji anaokaa katika miji ya Tanzania. Kama anakaa Tanga, ameupendezesha mji wa Tanga kwa kujenga nyumba nzuri. Atamsaidia baba yake, atamjengea nyumba nzuri. Mji unazidi kupendeza. Atamsaidia mama yake, atamjengea nyumba nzuri. Mji unazidi kupendeza. Wadogo zake watavaa vizuri. Mji unaonekana msafi kwa mavazi mazuri. Umeona? Lakini leo wasanii ni hao watatu. Nchi itaendelea vipi? Nchi haitaendelea kwa sababu majumba yatabaki kuwa ni mabovu, wasanii wanaishi kwenye majumba mabovu, watavaa vibaya, mji unaonekana mchafu kwa sababu wasanii wanavaa vibaya. Unakuta ma stress yale wasanii hawatoki, unakuta msanii anabaki anavuta bangi, msanii anakunywa pombe kuondosha ma stress, kwa nini sitoki? Umeona? Kwa hiyo ni hivyo, lakini msanii akiwa yuko juu anaanza vya kufanya, muda kulewa ni mchache. Umeona?
Hivi nipoteze muda wangu kulewa baada nipoteze muda kuandika nyimbo nzuri? Umeona? Kwa hiyo ile stress ya wasanii inapozidi kwa kichwa kimevurugika, kwa nini ana miaka 10 hatoki? Umeona? Kwa hiyo mtu anakaa baa, analewa, anachanganyikiwa. Umeona? Kwa hiyo unakuta vichani wengi mjini kuliko walioendelea. Na vichani hao wasanii.
Hivi nafasi ya meneja ni ipi? Kwa sababu nakumbuka wakati unasimamia wasanii, naweza nikatolea mfano Suma Mnazaleti. Wakati unamsimamia alikuwa yuko sana kwenye peak, watu wengi tulikuwa tukimfahamu na kazi zake zilikuwa zinaenda. Umeacha kusimamia wasanii, asilimia kubwa ya wasanii wako na wenyewe wameacha kuonekana. Ambaye labda anaonekana sana siku hizi ni Dogo Janja.
Janja. Kazi ya meneja nafikiri hapo ndio ifahamike umuhimu wa meneja. Umeona, fahamu. Wasanii wengi wanapokuwa wamesimamiwa kazi zao na wakafanya vizuri, wakajulikana kila mahali, huwa anaona bila meneja naweza nikajicontrol mimi mwenyewe nikafika mbali. Anakuwa na tamaa kwanza msanii, pili anakuwa na jeuri, tatu anaona kama bila wewe naweza nikaendelea kwa hapa nilipofika. Kwa hiyo ndio hapo mtu meneja anapotoa mkono wake ndio mtu kupotea. Muona, utasikia wewe akafanya hivi, kafanya hivi, kafanya. Dogo Janja alikuwa ni msanii mwenye adabu. Dogo Janja alikuwa ni msanii mwenye kujua nini anachokifanya. Na ndio maana akajua. Na Dogo Janja nilivyomjenga, nimjenga kuweza kuishi pasipo na meneja. Na ndio maana Dogo Janja mpaka leo ameendelea. Watu wengi wanahisi labda Madi ndio anamsaidia. Madi hana hela ya kumsimamia Dogo Janja. Umeona, Dogo Janja na maisha yake. Dogo Janja na maisha yake. Dogo Janja anajua nini afanye. Lakini pamoja na hivyo ndio maana muziki una mambo mengi bro. Una mambo mengi. Unajua Dogo Janja ni msanii ambaye nilikuwa namkubali, nampenda, alikuwa anaitwa Abdul.
Nakumbuka mwaka jana Babu Tale alikuwa ni mshindi wa tuzo ya meneja bora, hiyo alichukua Marekani. Wewe kama tukikwambia useme meneja bora kwako ni nani anayestahili kuchukua tuzo ya umeneja, unaweza ukampatia nani kwa sasa?
Unajua mimi siwezi kuzungumzia mambo ya bla bla bana. Babu Tale mambo yake ya kibla bla, ni siwezi kuzungumzia mambo ya kusema kwamba amepata tuzo. Tuzo ya nini?
Na kwa mujibu wa
Hebu tuseme, niambie Babu Tale amesimamia msanii gani? Tuache Diamond ndio ajisema yeye amemwajiri. Diamond ndio anaendesha mambo yake mwenyewe kwa pesa zake na uwezo wake. Anamwambia fanyeni hivyo, anafanya. Sasa niambie msanii aliyemsimamia Babu Tale mpaka akapata tuzo bora ni nani?
amechukua kwa kupitia Diamond.
Sasa kwa kupitia Diamond. Basi tuseme amechukua kwa kupitia Diamond. Diamond ana manager kibao, kuna kina nani wale nani Slamu sijui kuna Mkubwa Fella, kuna yeye. Kwa hiyo labda wao yeye amechukua tuzo kwa mule mule ndani Wasafi kwamba yeye ni meneja bora katika kampuni ya Wasafi. Maana kuna mameneja wengi mule ndani. Umeona?
Yeah. Tukisema sasa tuzungumzie kwa mwaka 2020 kwa sababu ndio mwaka ambao tumeumaliza. Ni mtu ambaye unaifahamu game ya Bongo Flava, fitna zake na kila kitu unakifahamu vizuri kabisa. Nani ambaye anastahili kuitwa meneja bora kwa mujibu wako?
Anayestahiki, hivi ni anayestahiki au anayestahili? Anayestahiki kuitwa meneja bora ni Ustaz Juma na Msoma. Nimecheka kwa sababu najua litawachoma wengi. Nimecheka kwa sababu najua litawachoma wengi. Umeona? Anayestahiki kuitwa meneja bora Ustaz Juma na Msoma peke yake. Anayefuatia Mkubwa Fella. Basi hao ndio naona mameneja tu ambao kama wakisimamia muziki wanasimamia kiukweli, sio bla bla au maneno mengi.
Kwa nini Mkubwa Fella umemweka kwenye list yako, haujaamua kuweka watu wengine wote, ni Mkubwa Fella peke yake?
Mkubwa Fella namjua utendaji kazi wake, sio wa kisanii wala sio bla bla. Umeona? Mimi sina ukaribu na Mkubwa Fella. Sina ukaribu na mtu yote katika hao, lakini najua utendaji wao wa kazi. Mkubwa Fella anastahiki. Anastahiki tena sana. Na hata Diamond anajua. Hata hao Wasafi wote wanajua kwamba Mkubwa Fella anastahiki kuwa mkubwa. Labda kugombania, umeona, unajua tuache ile mambo ya usanii. Haya, mimi nikutajie wasanii aliowatoa Said Fella.
Au akina TMK
Wote hao wamewatoa Said Fella. Kwani asiwe meneja bora yule? Hebu tusifuate ushabiki bwana. Wakina Temba wale wote. Yaani kula hakuna watu wawili kwamba walikuwa wanashindana amba utakaogegeza, yani kugegeza kwa maana kwamba hujui atakuwa amemtoa Abdu Bonge au amemtoa Babu Tale. Yaani kule ni mmoja tu huyo Mkubwa Fella, ndio maana kajiita Mkubwa Fella, yani ni mkubwa alafu Fella. Kule alikuwepo Abdu Bonge, alikuwepo Babu Tale, alikuwepo. Sasa utajua nani amemtoa mwenzake na nani amemtoa huyu? Au kwa sababu Abdu Bonge amefariki, ametangulia mbele ya haki, aliobaki atasema kwamba yeye ndiye amewatoa. Kila watu wanajua ukweli. Abdu Bonge alikuwa meneja mkweli, alikuwa meneja. Abdu Bonge alikuwa meneja.
Na mpaka kabla hajafa mimi nakumbuka, sitaki kusema mambo mengi. Nimeenda pale Tip Top, Abdu Bonge akanifuata, anatoa nyimbo ya Tundamani. Tundamani anajua Abdu Bonge aliniambia nifanye kitu gani na nikafanya. Tundamani ni shahidi. Kwa Abdu Bonge ni meneja. Au watu wengine wa kupangwa tu kwa kama ni meneja wangu, mkaona ni meneja, nitajie msanii hata mmoja hakuna. Lakini Said Fella utakuta wengi. Ustaz Juma utakuta ni wengi. Kwa nini niseme mimi nitakuwa meneja bora? Yeah, ndio hivyo.
Tukizungumzia mameneja, kazi ambazo wamekuwa wakizifanya ni kubwa sana na heshima ambayo wanakuwa wanapewa ni ndogo muda mwingine. Alikiba ni msanii ambaye inasemekana kuwa yeye ndo anawamanage mameneja wake, yani yeye ndo ambao anawachagulia utafanya hiki na hiki na hiki na hiki kwa sababu anawalipa. Hiyo ni kazi ya meneja, yani meneja unatakiwa uajiliwe, yani wewe kama meneja, mimi nikikuhitaji kama msanii natakiwa nikulipe au ndo unilipe?
Sasa kwa nini umesema Alikiba peke yake wakati
Sababu ni ndo tetesi ambazo nimezisikia, afu na ni msanii mkuu ni...
sio tetesa? Kwani Diamond analipwa na meneja? Sasa usema mbona usiseme Alikiba peke yake?
Mfano, nimetolea kama mfano. Yeah.
Ungesema Alikiba na Diamond na Harmonize wote ungewataja wote kwamba mameneja zao wanawapangia hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Sasa hao wanafanya hivyo kwa sababu baada ya kuwa wameshafanikiwa. Lakini mwanzoni walikuwa wanamenejiwa na wanamenejiwa na wao na mameneja. Manager anawaambia fanya hivi na hivi. Lakini baada ya kufanikiwa wakaona sikubali kuwa chini ya mtu fulani, mimi nitamwajiri meneja kama kwenye makampuni tu, umeona? Kama kampuni labda Kuku Project au kampuni ya kina Hamida Danga, Hadija Danga, anamchukua msanii, anamchukua meneja, bwana nataka wewe meneja wangu wa Danga Transport. Maana wana kampuni zao za pikipiki nao za kusafirisha. Anasema nakuchukua wewe meneja wangu wa nini? Danga Transport. Umeona? Lakini sasa hao wanafanya hivyo si vibaya kwa sababu ni washafikia level ya kufanya hivyo. Lakini hawa ambao hawana uwezo na wana uwezo wa kuimba, hawana kipato cha kumlipa meneja, watafanya nini?
Inabidi wasimamiwe na meneja ambaye anatoa pesa.
Sasa yule anakuwa ni meneja afu mkurugenzi. Ni mkurugenzi humo meneja. Sasa yule mkurugenzi anaweza kaajiri meneja kama mimi nilivyokuwa nimemwajiri Maneno kipindi fulani. Nimemwajiri meneja Maneno, mimi kwa mimi mkurugenzi, gharama zote natoa. Nafanya wasanii watoke. Umeona? Ndio hivyo. Lakini sasa hii mameneja nafikiri kwa Tanzania inabadilika badilika. Kwa kuna meneja ambaye anatoa pesa yake mfukoni, anahakikisha msanii huyu anatoboa, ana hit. Kwa kuna meneja ambaye yeye hana pesa, hana uwezo na anaupenda umeneja, kwa kazi yake kuwatafuta wasanii ambao wana kipato, wana uwezo, anajua kuimba na ana pesa. Sasa yule meneja yule angalia, anajua kuimba na anasijua kuimba. Yeye mambo una shilingi ngapi? Ah, mimi hapa bana naweza kujipiga piga bana nikapata milioni 3. Zilete hizo milioni 3. Nyimbo yako ileta hapa. Kwa hiyo kazi yake kuzunguka huko kwenye maredio, kwenye ma TV, akisha ngoma ya huyu inapigwa. Kwa hiyo anapewa milioni 3, anachukua milioni 2, milioni 3 ndo milioni 1 ndo anafanyia kazi. Asipo hit anamwambia bwana hela yako haijatosha bwana. Tuongeze hela nyingine. Kwa kuna mameneja wako wengi hapa mjini. Wako wengi hapa mjini, miongoni mwao ni hao ambao sitaki kuwataja majina. Kwa meneja wa kuhakikisha msanii anatoka kwa gharama yoyote alikuwa Said Fella Ustaz Juma na Msoma peke yake. Hao ndio hao wasanii wamfuate, hata hana uwezo, hana shilingi, atahakikisha amekula, amepewa nyumba, amekaa, atavaa, atarekodi, atafanyiwa video, atapelekwa, ngoma yake itapigwa, atakuwa superstar, atakuwa na kila kitu. Ni hao ndio wataja.
Nirudi kama mzazi kwa kumalizia. Wewe ni mzazi, sio? Una vijana wako ambao unawakuza, ndo watoto zako, na pia ni mtumishi wa msikitini. Tunaita ustadhi au?
Sijakuelewa kwa.
Yaani cheo cha tunaita ustadhi, si ndio?
Josh, mimi naitwa Ostazi, O S O S T A Z. Hii sio kimsikiti.
Lakini nakumbuka kwamba wewe ni mtu ambaye umerudi kwenye dini saizi. Nakumbuka mara ya mwisho nimefanya interview na wewe uliniambia kwamba saizi umerudi ni mtu wa swala tu.
Tulifanya wapi wewe?
I remember nimeshakutana na sio mara ya kwanza. Ukaniambia ni mtu wa swala. Sasa nataka unisaidie kitu, mtu wa ibada. Nataka
Ibada mwanadamu anatakiwa afanye kuanzia bado yuko mdogo. Mtu yeyote yule anatakiwa afanye ibada. Umeona? Kwa hiyo kule kutokufanya ibada ni kwa tumeteleza. Kwa hiyo tunaamua turudi, kwa hiyo unafanya maisha yako na ibada unaendelea.
Unisaidie kitu kimoja. Kwenye mitandao iko story ambayo imeshakuwa viral. Of course lazima hata wewe uifahamu, ni kuhusiana na Diamond na mama yake na utata wa kuwa na baba yake mzazi ni yupi. Kwa sababu jana yenyewe tulikuwa kwenye kazi yake na tulimuuliza yeye mwenyewe alipata kigugumizi kutaja anaitwa Diamond nani. Kwa sasa hawezi hata kutaja yeye ni Diamond nani. Wewe kama
Diamond jina la kisanii, jina lake yenyewe wewe mwenyewe jina lake alijui.
jina lake Abdul, yani Ubini Nasibu akutaja Ubini.
Nasibu alipewa na yule mzee Abdul.
Sasa wewe kama mzazi na ni wa kiume, kwako hii kwanza ilikupa picha gani na nini maoni yako?
Kwa kweli brother, ili jambo mimi lilinipa kigegezi. Ni Kiswahili cha Kitanga hicho na Kiswahili na ni Kiswahili cha Kisomi, maana mtu akisema kigegezi hata lazima kwanza kigegezi ni nini? Yaani ni kama kigugumizi yani. Umeona, kwa kweli nilistaajabu sana mama mtoto wa kike kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwamba yule si babake. Kwanza amemdhalilisha mwanae, yani kamdhalilisha vibaya sana. Ni mama tu asiye, unajua ukiwa sana pombe, ukawa mtu wa maklabu na kujianika kwenye mitandao na wanaume mara huyu mara huyu, hata akili inaruka. Kwa watu unachokifanya unakuwa ukijui. Kwa kamtia aibu management ya yule kijana wake na mtoto wake, kana kwamba kumbe huyu mtoto hana huyu hana baba. Siku hizi siku akitukanwa mtoto wa zinaa wewe au huna baba wewe. Sasa amemtia aibu mwanae. Kwa kweli Diamond ndo ana haki ya kurekebisha hili tatizo. Diamond akiendelea kumwacha mama yake hivi atamshusha vibaya sana. Kwanza mashabiki zake wote wamemind issue. Yaani mama hatakiwi kunyanyua mdomo. Yule mama atakiwa akae nyumbani apike iftari mwezi wa Ramadhani, aswali, amwabudu Mungu na kumwombea mwanae mafanikio mazuri. Sio yeye nakula vitu vya mwanangu kwenye maklabu. Ni aibu mbaya sana. Kwa kweli jambo hili kusema kweli limetia aibu nchi. Kwa sababu ndio msanii wetu tunayejifakharishia naye kwamba Diamond, Nasibu Abdul, hadi huko Ulaya wanamjua Nasibu Abdul. Leo tumekuja kuonekana msanii wetu sisi hana baba. Tumuite basi Yesu. Tumuite Yesu. Yesu ndio amezaliwa bila baba. Kazaliwa na mama tu. Kwa kweli Abduli mimi nachompenda, kuna baadhi ya mambo fulani wanakuwa anafanya kwa busara na hekima sana. Si kwamba hajaumia au hajakasirika. Anatafuta namna ya kulisolve tatizo hili, ndio maana hakukurupuka. Umenifahamu? Na imani atalisolve kwa busara sana. Na kama ana washauri wake wenye washauri wake ambao wanaitwa mameneja watamshauri vizuri, najua atalisolve vizuri sana. Nazidi kusisitiza kwa mama yake Diamond. Huyu anaitwa Sandra, jina la Kiislamu, anatakiwa akae nyumbani afanye ibada. Sio kwenye mitandao anamdhalilisha mwanae. Hata huyo mume pia aliyempata pale anaonekana sio mume bora. Kwa sababu mume bora angemuongoza katika bwana, hapo unamtia aibu mwanao bwana. Hapo unamtia aibu mwanao bwana. Tuache na hizi au hizi picha za bwana, hivi ama nini si vizuri. Yaani anatakiwa mcontrol kwa sababu ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Yule mume yule anaitwa nani yule kijana?
Uncle Shamte.
Nani?
Uncle Shamte.
Uncle Shamte. Anatakiwa awe na busara na hekima za kumshauri yule mama. Lakini na yeye pia naona naye kasharanduka pia. Umeona? Kwa pale hamna anayemuongoza mwenzake. Umeona? Ama yawezekana pia yule mama ndio mwenye kauli kwa Uncle Shamte. Hana la kumwambia. Umeona? Kwa hiyo cha muhimu kwanza watamshusha yule mama, anamshusha mwanae. We mama Sandra unamshusha kijana wako. Kwanza mashabiki zake wanamdharau, watamdharau. Umeona? Iwe kama unakula unavunja mifupa, unasema vunja mifupa angali. Wewe vunja mifupa. Usimharibie mwanao kitengo chake kinachomuingizia riziki. Na kuongea maneno kwenye mitandao bila kuuliza, utakiwa kwanza uulize mwanangu, nataka nifanye hivi na hivi, unaonaje? Pia angalieni jambo mnataka kulifanya, kama lina la kheri fanyeni, halina kheri msifanye. Hamna haja kwanza kumtia aibu yule mzee wa watu kwamba sio baba, sio mwanae, ili iweje? Kwani ukisema sio mwanae ndio hatutasema kwamba asimsaidie? Msaada uko pale pale kwa sababu yeye ule mzee alikulea. Yule mzee alikulea na alikusaidia ukiwa na mimba na ukazaa, akaendelea kukusaidia na akakulea wewe na mwanao. Hata kama mligombana kwa mambo yenu ya kimaisha, mambo yenu ya kimapenzi mkagombana, lakini watoto msiwaingize. Umeona? Man fadhalaka huwa sayyidaka walaysa man fadhalaka huwa pundaka. Aliyekufadhili wewe na akakusaidia ndio bosi kwako, ndio sayyid. Sio alokusaidia ukamuona punda tena, ndio yule mzee wamuona punda, umpiga mateke, wamtupia maneno mabaya machafu. Leo yule mzee akaanza kuongea mambo ya ajabu ajabu. Je, Mama Sandra, kama una busara, omba radhi kwa Kwa wananchi, kwa jamii, umeropoka, jamani nimeropoka, labda nilikuwa nimelewa, nilikuwa nimelewa. Kwa hiyo nimeropoka nikiwa nimekunywa pombe, kwa hiyo sasa hivi sina pombe, naomba radhi. Basi, yanaisha. Kwa mambo ya kumtia aibu kijana wako, na kijana wako sasa hivi apendwa na watu wanamheshimu, si vizuri, umeona?
Kwa kumalizia Ustaz, unatarajia kurudi kwenye game ya Bongo Flava?
Mi Bongo Flava nitarudi, lakini mpaka Mama Sandra asiongee chochote kwenye vyombo. Huyo Mama Sandra, huyo mama Kedembo atakapotulia, maana kashanichanganya. Kachanganya kabisa. Wewe mwanamke sipomuona kwenye mitandao ndio utarudi kwenye Bongo Flava. Maana Bongo Flava imeingiliwa. Baada ya muda utasikia na yeye anaimba. Wallahi utamsikia na yeye anaimba. Amemshikisha Uncle Shamte. Sandra featuring Uncle Shamte. Ah, muziki umekuwa na miujiza. Ah, vituko. Yaani Bongo Flava jamani, nitarudi mpaka huyu mama nisipomuona kwenye mitandao. Ipo siku tutaona Sandra featuring Uncle Shamte. Kwa muziki umeingiliwa jamani. Maana leo tunajua kwamba yule pale Wasafi mameneja ni wangapi? Watatu. Said Fella, Salamu na Babu Tale. Huyo mama huwa amemtaja, lakini pia ni manager. Huyo mama ndo anamuongoza Diamond, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Leo unaweza kukuta labda wakina Babu Tale wanataka wafanye hivi, mama akashauri hivi, likafuatwa la mama. Diamond, kwa makini brother. Mama yako mweke nyumbani apike chakula, ampikie Uncle Shamte. Ama mfungulie duka lake la nguo auze vitenge. Mambo ya kuzungumzia Wasafi aache, atakuangusha vibaya sana. Na maisha haya bro, kuna watu wanaanguka kwenye makampuni makubwa sana, usijisahau. Usifikiri hapo ulipofika ndo umefika, kwamba huwezi kuteremka wala huwezi kushuka. Ipo siku unaweza ukateremka mpaka ukasema da, ningejua huyu mama ningemwacha akawa kama Mzee Abduli. Umeona? Kwa kuwa makini. Mama Sandra, mimi sirudi kwenye Bongo Flava mpaka nisikuone kwenye vyombo vya habari. Nisikuone kwenye mitandao wewe na Uncle Shamte. Hayo ndio yangu bana.